Hamza alitoka kazini kwake ambapo ni hospitali. Huku akiongea na mkewe, alimwomba mkewe amwandalie ugali na samaki bora kabisa kwa chakula cha mchana. Wakati huo wanawe wawili walichukua simu kutoka kwa mama yao na kuanza kumwomba awaletee baadhi ya vitu baba yao. Alizungumza nao kwa furaha na mwisho alikata simu. Baada ya kukata simu, aliingia kwenye gari yake na ikaanza kuelekea nyumbani. Alitazama picha ya familia yake akatabasamu na kujiongelea mwenyewe. Nikiomba nipewe zaidi, ni halali Mungu aniadhibu, maana nitakuwa na kufuru. What a great and a lovely family. Wakati huo wote, kuna mtu alikuwa katika gari nyeusi anamwangalia tu, na kisha akapita katika simu. Alizungumza maneno ambayo dhahiri alimfuatilia Hamza muda mrefu. No. Ilisikika sauti ya kijana huyo aliyekuwa akizungumza na simu. Mimi naitwa Elnaid Fantastic. Karibu katika simulizi yetu. Mwandishi wa simulizi yetu anaitwa Sumaya Mwendo. Tuendelee na simulizi. Ni usiku sasa. Mama wawili na wanawe walikuwa wamekaa mezani wakiwa wamepoteza tumaini. Mwingine kashika tama na mwingine kalalia meza, na huku mama yao akiwaangalia wanawe.
Nipakulie tu.
Mama wawili aliwahoji wanawe wa miaka 7.
Hapana mama, labda Aisha. Mimi nitamsubiri baba hadi arudi,
alijibu Hawa ambaye ni Kurwa.
Mimi pia siwezi kula chakula nachopenda baba wakati najua atakuja,
alijibu Aisha ambaye pia ni Doto. Mama wawili alianza kubembeleza wanawe wale, maana tayari ni saa 5 za usiku na baba yao muda huo hajafika bado. Mwisho walimuelewa akakubali kula. Baada ya kula aliwaomba wakalale, kwani huenda baba yao alipigiwa simu akarudi kazini. Japo moyoni alikuwa na wasiwasi, maana sio kawaida ya mumewe, na hata ingetokea dharura asingeacha kumtaarifu.
Atakuwa na shida gani Hamza wangu? Nashindwa kuelewa.
Kulipambazuka pasipo taarifa yoyote mumewe. Aliwaandaa wanawe waelekee shule na huku wakiwa na huzuni sana. Ila aliwaaminisha kabisa iwapo akitoka shule watamkuta baba yao. Alielekea kazini kwa mumewe, akaambiwa hata wao wanashangaa pia ni kwa nini hajaripoti kazini kwa muda huo, na sio kawaida yake. Alishinda njiani akitangatanga kumtafuta mumewe. Alitembea kila sehemu, wapi na wapi, na kesho yake hivyo hivyo. Baada ya mwezi mmoja kupita, alifika mama wa kambo wa Hamza na kudai kumtimua ndani ya nyumba, akidai kuwa hawakufunga ndoa, kwa hiyo baada ya msiba wa Hamza inabidi aondoke. Alijaribu kujitetea akidai wanawe wataishi wapi, akajibiwa kwamba watoto sio wa Hamza, bali Hamza alimchukua kwa kumwonea huruma tu. Aliwachukua wanawe na kuondoka nao, huku akiwa haelewi wapi anzie na wapi aishie. Akiwa njiani alikumbuka mbali sana, yani kwamba kuna siku akiwa bado mdogo sana, akiwa kidato cha pili, alisaidiwa na mama mmoja kutoka shimoni ambapo aliwahi kudondokea. Alijaribu kumtafuta ndugu yake ila alimkosa. Mama huyo alimnusuru na kumpeleka kwake.
Unakumbuka kwenu ni wapi? Mimi sina kwetu. Nilikuwa na pacha wangu ndo namtafuta. Sasa umemwona? Hapana, nahisi itakuwa kachukuliwa na wazazi matajiri tayari.
Mama huyo akagundua kwamba ni yatima.
Ehe, unaitwa nani? Mimi naitwa Aziza.
Kuanzia siku hiyo Aziza alianza kuishi ndani ya mjengo huo, huku akiambiwa kwamba huyo mama ana kijana wake anasoma nje. Alisoma hadi alipomaliza form 4 akiishi kama mtoto wa pale. Siku moja mama huyo pamoja na mume walisafiri. Wakiwa njiani wakiwa narejea, walipata ajali mbaya sana ya gari. Mwanamke alifariki, mwanaume akapona. Kijana wao alikuja kwa ajili ya msiba wa mama. Akaamua na kubaki amuuguze baba yake kwa kuwa alikuwa ni daktari tayari. Alimchukulia Aziza kama binti wa kawaida tu pale. Hakutaka kumuona kama mdogo wake wa kike, maana kuna kitu kilikuwa kikigusa moyo wake. Baada ya mwaka mmoja baba yake alikuwa kapona kabisa, ila alikuwa mpweke. Hapo ndipo Hamza alimshauri baba yake aoe mwanamke mwingine ili aondokane na upweke. Kweli Hilo likafanikiwa, na huku Aziza akiwa form 6. Mama yule alikuja na wanawe wawili. Hamza alimkubali kwa kuwa alizijua steps fulani za baba yake, ila kumbe mama yule alikuwa na lake moyoni. Kwa kuwa Hamza alikuwa bado kijana mdogo na ndio kwanza alikuwa mpya katika ajira yake, alijiweka biza na kazi zake, huku Aziza akigeuzwa kijakazi humo ndani pasipo Hamza kujua, kitu ambacho baba yake alikuwa akikemea sana. Mwanamke yule alifanikiwa kumshawishi mzee Juma ambaye ni baba yake Hamza hadi akajikuta anampa urithi wake wote mwenyewe pamoja na wanawe. Baada ya hapo akamtengenezea ajali mbaya mzee wa watu, akawa amefariki. Kilichofuata ni maisha magumu sana kwa upande wa Hamza na Aziza ambaye alikuwa zaidi ya kijakazi. Kutokana na Hamza kumpenda sana Aziza, alijikuta anakuwa kinyume sana na familia yake. Mwisho wa siku akaamua kuhama pale na kwenda kuanza maisha. Hakwenda peke yake bali alikuwa na Aziza. Baada ya miezi kadhaa, kutokana na ukaribu uliokuwepo dhidi yao, walijikuta wanafungua ukurasa mpya wa maisha. Maana Aziza aliupokea ujauzito wa Hamza na hapo ndipo maisha yao yakawa rasmi mume na mke. Alikumbuka kuwa walikuwa wakipanga kufunga ndoa mara kwa mara, ila ubiza wa mumeo ulikuwa unashindikana. Na hayo ndiyo madhara. Sasa haelewi wapi aelekee na wanawe mapacha. Alikuwa njiani na wanawe wamekaa tu, huku akiwaza afanye nini. Ilikuwa ngumu kwake kuamini kabisa kama mumeo atakuwa amekufa. Sasa kama hajafa atakuwepo wapi? Alijiuliza maswali mengi kibao, akafikiria huenda labda ameamua kumtelekeza. Ni kitu ambacho pia hakikumuingia akilini.
Kwani mama, kweli baba yetu atakuwa amekufa? Hapana mwanangu, msiamini hivyo kama wengine. Baba yenu yupo na atakuja siku moja. Kila siku nasema hivyo hivyo tu mama, na hata haji. Kwa nini sasa iwe hivi kwetu tu? Baba yetu atakuwa wapi mama?
Aisha alimhoji mama yake na kumfanya aanze kulia. Watoto baada ya kuona mama yao analia na wao wakaanza kulia pia. Mama wawili hakuwa na chochote, ila alikuwa na akiba katika simu yake kiasi cha shilingi 100,000, na ndipo alipotafuta chumba cha bei ndogo na kwenda kupanga. Alinunua baadhi ya vyombo vya kutumia akiamini kwamba angalau akiwa anahangaika hangaika kutafuta mahali pa kujishikiza basi itakuwa ni afueni kwake. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Japo wanawe walienda shule kusoma, yeye alianza kazi ya kutembeza matunda. Alikuwa akishinda kutojuani, maisha ambayo wanao walikuwa hawajazoea yalimpa tabu sana. Muda mwingine walikuwa wakiugua kutokana na hali kuwa mbaya kwao, hadi akajikuta anashindwa kulipa kodi. Mwaka uliisha na wanao wanatakiwa kupanda madarasa. Shida ikaja katika ada, na isitoshe walikuwa wameanza kurudi nyuma kimasomo, hadi walimu wakawa wanatoa malalamiko yao. Basi siku moja akiwa akatoka katika mihangaiko, alishangaa kuwakuta wanawe mlangoni, na tena wakati huo Hawa alikuwa akilia sana, huku Aisha kanuna amemwangalia tu.
Mbona mmerudi wanangu, kuna nini? Unauliza nini mama? Si tulikwambia kuwa tumeambiwa tuende na mzazi, maana hatuna ada. Ah, mwanangu mnisamee, nilikuwa najaribu kukamilisha wanangu, nisameni sana. Kukamilisha mpaka lini mama? Kama iwezekani iwezekani tu, bora tusisome. Kwanza mimi sasa hivi sipendi shule, wanafunzi wananicheka eti nafeli, wakati nilikuwa wa kwanza. Aisha, usimwambie hivyo mama. Mama mwenyewe anahangaika kwa ajili yetu ili sisi tusome. Kama ada ingekuwepo kama zamani, haya yote asingetokea. Ndio maana anatokea kwa sababu hatuwezi kuwa kama zamani. Kipindi hicho baba alikuwepo. Baba yetu ni mtu mbaya, ametutelekeza. Watu wanasema huko shule, wanasema sisi ni maskini tu. Mama yetu ana mkosi na ndio maana kaachwa.
Aisha alizungumza maneno makali sana hadi mama yake akamzaba kofi.
Unanipiga kwa nini? Kwani nimeongea vibaya? Sisi tuna mkosi na shule mimi sirudi tena, na nimemsikia mwenye nyumba kila siku anaongea anasema tuame, tuna maisha mabaya sisi. Aisha, nyamaza. Huoni kama unamkosea mama kwa kauli zako Aisha? Mama anateseka kwa ajili yetu alafu unamkosea.
Kama hivyo mimi naondoka, ila siteseke kwa ajili yangu.
Aisha alizungumza na kusimama ili aondoke zake.
Aisha, unakwenda wapi mwanangu?
Mama wawili alisimama na huku machozi akizidi kumtoka. Akawa anamkimbilia mwanawe na Hawa pia akaunganisha kufuata nyuma.
Nimesema msinifuate. Mimi natamani kufa tu, bora nife tu niondokane na haya maisha mimi.
Alizungumza Aisha huku akiwa usawa kabisa barabarani. Wakati huo magari yanakuja kutoka pande zote mbili. Aisha alikuwa kadhamiri ya kufa, maana alisimama huku kafumba macho kusubiri liwalo na liwe. Aziza alipagawa kabisa na kujitosa barabarani. Hakuwa tayari kumkosa mwanawe kizembe namna hiyo. Alimtoa mwanawe na kumsogeza pembeni, ikapelekea yeye kugongwa na gari. Wakati huo huo kuna lori ilikuwa inakuja upande mmoja, upande mmoja ilikuwa ikija taxi. Lori haikuwa na spidi na mwenye taxi alikuwa akijaribu kusimama, ila kwa bahati mbaya alikuwa na kiwewe, kwa hiyo ndio ikawa chanzo cha kumgonga mama wawili. Gari zote zikasimama baada ya ajali. Aisha na Hawa wakajikuta wanachanganyikiwa kwa kushuhudia mama yao mzazi ambaye ndio kabaki tegemezi maishani mwao kakutwa na janga kubwa sana kama hilo.
Mama, mama!
Walipiga kelele kwa pamoja kumsogelea mama yao. Yule baba aliyemgonga pamoja na wasamaria wema walimchukua mkuku mkuku na kumkimbiza hospitali. Wakati macho yake yote yalikuwa kwa wanawe, wanawe wasiojua chochote. Alipatwa na uchungu usio wa kawaida, mwisho akapoteza fahamu. Alikuja kuzinduka akajikuta yupo hospitali na bandage kichwani pamoja na mkononi. Tukio la kwanza alikumbuka jinsi alivyoingizwa kwenye gari, huku wanawe wakiwa wanalia sana kwa kuzuiliwa kuingia katika gari.
Wanangu wawili, wanangu wako wapi?
Alihoji kwa makelele mpaka daktari akaja pamoja na manesi. Walimtuliza maana hakuwa katika hali ya kawaida. Akatulia baada ya kupewa sindano ya usingizi. Nje ya ofisi alionekana yule baba aliyemgonga Aziza akiwa na Aisha pamoja na Hawa huku akicheza. Wakiwa hapo alifika mama mmoja akiwa na mwanawe wa kiume. Walikumbatiana na mwanaume yule kuashiria kwamba ni mumewe. Kesi imeisha mke wangu, na mgonjwa ameamka, na leo daktari kaniomba niwalete wanawe hapa.
Angalau baba Dennis, sijui ingekwaje.
Alizungumza kisha akawasogelea Aisha na Hawa.
Shikamo. Marahaba, hamjambo? Hatujambo mama.
Leo mmesoma vizuri kweli?
Ndiyo, na tunafurahi maana mama kaamka. Mi nafurahi ila naogopa sana, maana mama yangu kalala kitandani miezi miwili sasa kwa ajili yangu. Laiti kama ningekuwa mtoto mzuri basi mamangu asingepata ajali.
Alizungumza Aisha na kuanza kulia. Sasa unalia nini? Wewe siku zote si huwa unajifanya bingwa sana wa kuyazomea machozi? Mbona yenyewe leo anakuzomea? Eti. Alizungumza Dennis. Baada ya muda Aziza aliamka akawa anaangaza huku na kule. Akajaribu kuinuka kutoka kitandani. Usiinuke, muda ukifika utaambiwa. Sawa mama wawili? Daktari akazungumza. Aziza alipigwa na butwaa baada ya kumwona daktari ambaye anayemhudumia ni mumewe Hamza. Alimwangalia sana akiwa haamini kama kamuona ama anaota.
Wewe ni Hamza?
Ndio, naitwa Hamza Juma. Daktari wako niliyekuhudumia tangu siku uletwe hapa ukiwa mahututi kabisa hujiwezi. Alizungumza huku akimsogelea kumfanyia baadhi ya vipimo.
Ulikuwa wapi siku zote? Ulikuwa wapi Hamza?
Aziza alizungumza kwa kufika sana. Na kisha akamkaba roba daktari, akahisi labda presha imempanda kichwani. Tulia kwanza mama wawili. Kwanza wanao wawili wapo nje wanakusubiri. Na sio muda. Nesi anakuja hapa kukupeleka ukawaone. Sawa mama wawili? Aziza kuamini wala hakuelewa. Kwa nini Hamza awe hivi? Yaani kwamba hamjui kwamba huyo ni Aziza au shida ni nini? Akiwa bado anajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, aliingia daktari mrembo wa kike pamoja na nesi wakiwa na wheelchair.
Hamza, dada anatusubiri. Twende tuwahi dia.
Daktari wa kike alizungumza na kumchukua Hamza kwa kumshika mkono akawa ameondoka. Nesi alisogeza wheelchair na kisha akamsaidia Aziza kukaa huku akimwambia,
leo wanao wawili watafurahi sana kukuona ukiwaangalia mamao.
Yaani watafurahi sana. Mama wawili, nani kasema mniite hivyo? We mwenyewe ulikuwa ukiwaita wanao hivyo. Si unaita wanao wawili tangu mwezi wa kwanza uletwe hapa. Unamaanisha nini? Mwezi wa kwanza? Namaanisha hivyo. Maana umelala hapa ni miezi miwili sasa ndo unaamka.
Aziza hakujali kuhusu yote hayo. Kikubwa kilichomchanganya ni kumwona Hamza. Alafu Hamza akajifanya hamjui kabisa. Ni kwa nini we hivyo? Alifikishwa nje sehemu ambayo wanawe aliwashangaa sana kuwaona. Wanawe walikuwa wamependeza sana, maana alijua labda wameishi katika shida akiwa hapo hospitalini kipindi hicho, na tena bila uwepo wake, hivyo basi ilikuwa ni ngumu kumeza. Kila alipoona wanawe walikuwa wakimkumbatia na kummiminia mabusu, alizidi kufarijika zaidi.
Wanangu wawili nawapenda sana. Nisingekufa kabla sijawakuza. Ndio maana nipo hai wanangu. Mama,
Walizungumza kwa uchungu, wakazungumza kwa huzuni sana, na huku wakitoa machozi mengi. Baba yule pamoja na mkewe walisogea karibu na kumwomba samahani mama wawili, na kisha akamweleza hali halisi iliyokuwepo, hadi wakaamua kuwalea watoto wake kwa muda huo na kuwarudisha shuleni, kisha wakalipa ada.
Sisemi hii ni ajali, ilitokea tu kwa bahati mbaya. Isipokuwa Mungu tu alipanga. Nawashukuru sana ndugu zanguni. Nawashukuru sana, asanteni.
Wakiwa bize, wakiwa wanazungumza, alipita Hamza akiwa na yule daktari wa kike, huku wakiwa wamebadilisha mavazi na kuvaa kawaida. Na kisha Hamza akaingia katika gari na mdada akaingia. Wakawasha gari na kuondoka zao. Mbona kama umemwangalia sana yule? Yeye ni mmiliki wa hiyo hospitali, alizungumza Baba Dennis.
Yule ni mume wangu mimi. Nashangaa eti anijui kabisa. Ni baba yetu.
Walizungumza na watoto pia kwa sheria. Ni kweli. Na pia wakaanza kulia kilio cha hali ya juu sana. Baba Dennis na mkewe walibaki kushangaa pasipo kujua ni nini. Maana huyo mtoto wa Mzee Juma mmiliki wa hospitali hiyo, wasemaje kuni baba yao. Baada ya muda wao kuondoka na kurudi nyumbani kwao, wakati huyo Aziza alirudishwa wodini ili kuendelea na matibabu. Alimuuliza nesi kuhusu hospitali hiyo mpya ambaye yeye kwa upande fulani alikuwa akiijua. Nesi alimwambia kwamba katika mji huo hiyo hospitali ni hospitali kubwa sana ya binafsi na ina miaka 8 na sio 7. Akajikuta anauliza, kwani wapo mji gani? Ina maana huo mji waliopo ni mpya? Nesi akamwambia hapana, sio mpya, ni hapa hapa Tanzania, maana ni jiji kubwa kuliko yote, inamaanisha ni Dar es Salaam. Aziza aliona kumbe kila kitu kipya machoni kwake, maana walikuwa Morogoro.
Yaani kwamba hata wanangu wamehamishwa shule?
Alijiuliza na kuamua kuachana nayo. Alichukua kitabu na kuanza kujisomea, akiwa anajaribu kuvuta taswira ya mumewe ambaye kama hana kumbukumbu yoyote. Basi tukirejea upande wa Hamza akiwa na Bettina yule daktari wa kike, walikuwa mezani wakimsubiri mtu muhimu kwao afike. Alifika Mzee Juma babake na Hamza, ambaye inasemekana alikufaga ila kumbe yupo hai, na kingine anaendelea kunawiri tu mzee huyo. Alikaa karibu yao na kuanza kuzungumza, lakini vile vile walikuwa wakiambatanishwa na msosi, yani walikuwa wanakula. Mnajiandaa vipi sasa na sherehe yenu? Mzee yule alihoji. Rahisi tu, mimi tayari nimemwambia Beti tufanye haraka sana, ila anajifanya upo busy sana au kuna mtu kamuelewa sijui, alizungumza Hamza.
Mimi sijamuelewa mtu zaidi yako Hamza. Wewe fanya tu maandalizi uone nilivyo rahisi,
alijibu Beti ambaye ni Betina. Baada ya wiki moja kupita, Aziza alipewa ruhusa hospitali na daktari aliyempatia ruhusa alikuwa ni Hamza mwenyewe. Ila kabla hajamruhusu alikuwa akimfanyisha mazoezi ya kutembea. Aziza alijaribu kumweleza kuwa yeye ni nani kwake na kuhusu wanawe akachukulia ni tatizo kubwa sana la ugonjwa huo linamsumbua.
Sio ugonjwa Hamza, basi fanya ujitambue, mimi ni mkeo na wanangu ni wanao pia. Ulituacha toka mwaka jana ukaondoka pasipo kujua. Sisi tulikuwa hatujui kama upo. Mamako akambwa akaweka msiba na kuambia watu wamekufa. Yaani kwamba wewe ndio umekufa.
Lakini kisha baada ya hapo akanifukuza ndani na wanangu. Nimeishi maisha ya ajabu sana. Nimeishi vibaya mimi nikijua utarudi. Kumbe mwenzangu huna hata habari na sisi. Tayari una maisha yako mengine. Lakini cha kunishangaza unanikana na kunikana babangu.
Mama wawili alizungumza kwa uchungu sana. Inaonekana ulipata ajali kubwa sana, ndio maana kumbukumbu zako zinakuonyesha upo tofauti. Na mimi sina mama wa kambo wala sijawahi kuoa. Sema natarajia kuoa na kesho kutwa nachumbia, kwa hiyo karibu katika pati yangu pia. Alinipatia kadi.
Kwa nini unifanyie hivi Hamza? Kumbe vile wanavyosema wanangu kuwa mimi nina mkosi ni kweli Hamza. Upendo wangu kwako umeugeuza shubiri. Nimekuzalia hadi watoto, lakini hata hivyo hauioni thamani. Hamza,
Angalia kwanza. Nikupe pole kwa aliyokukuta, ila usipende kuchanganya watu, maana mimi ni mtu tofauti sana na huyo mumeo. Hamza alizungumza na kisha akaondoka zake, maana aliona anachanganywa tu. Mama wawili hakuwa na la kufanya zaidi ya kubaki analia tu kwa uchungu, na kisha akabeba vitu vyake na kuondoka. Alichukuliwa na baba Dennis wakaondoka. Alimfikisha hadi kwake na wanawe akampokea kwa shangwe kubwa sana na kurejea nyumbani. Alijitahidi sana kutabasamu, lakini ilikuwa ni ngumu kwake kukubaliana na maneno Hamza. Siku zilisogea na hatimaye Hamza alifanikiwa kumvisha pete Betina, huku Aziza akipata taarifa zote zile. Hakuelewa nini kimemkumba mumewe, hivyo aliamua aende anapoishi kwa sasa, akajua walau kama huyo mzee Juma ndo baba yake au siye ni mwingine. Una uhakika utaweza hili? Baba Dennis alimhoji ukiwa kwenye gari.
Ndiyo, twende. Yule mzee kwa uelewa wangu mimi ninavyomjua ni marehemu sasa.
Walifika hadi katika lango kuu la kuingilia. Kulikuwa na walinzi getini muda huo. Waliwazuia kwa kudai kwamba hawawezi kuonana na bosi ili hali hawana appointment yoyote. Wakiwa katika mzozo na walinzi, kuna gari ilikuwa inaingia kutoka nje. Walifunguliwa geti na kuongoza gari, kwa kuwa geti ilikuwa linaonyesha ndani. Haikuwazuia Aziza na mwenzake kuona ndani. Wakawa wamechungulia vizuri. Alishuka mzee Juma pamoja na mwanae Hamza. Aziza kwa macho yake akamshuhudia mzee Juma ambaye miaka 8 sasa anajua amefariki. Iweje yupo hai na ana maisha mazuri tu ya kupendeza?
Ni ngumu kuamini huyu mzee yupo hai. Kweli kabisa.
Mimi namfahamu toka miaka 8 iliyopita. Sasa wewe kusema kwamba yupo hai inashangaza sana mama wawili.
Nahitaji kuongea naye.
Sasa washakuzuia, unafikiri inawezekana tena? Mama wawili hakutaka majibu. Alilazimisha kupita getini ili aingie, lakini ikawa ngumu kwake kuruhusiwa na walinzi. Akaona suluhisho ni kuzungumza kwa sauti ili asikike.
Nahitaji kuzungumza naye, tafadhali nipeni mwanya.
Mzee Juma na Hamza ilibidi wageuke kujua ni nini hicho. Hamza hakuamini tena kumwona mama wawili. Oh, ni yeye tena. Unamfahamu kwani? Amwache aingie, mwacheni. Alitoa amri hiyo Hamza. Hivyo mama wawili akaruhusiwa kuingia. Ni nani kwani? Mzee Juma alihoji Hamza akiwa mbali. Ni mgonjwa wangu yule. Ni dawa zilimchanganya eti anasema yeye ni mke wangu na amezaa na mimi. Inashangaza mimi kuwa na watoto wawili mapacha mzee. Huenda ikawa kweli muda wa miaka 8 maisha yako. Kwani alikuwaje? Mzee Juma alizungumza kama masiara na huku akicheka. Ikamfanya Hamza kumgeukia na kumwangalia. Na kisha akataka kumhoji jambo. Mimi miaka 8. Alikatishwa na sauti ya mzee wake. Ni Aziza. Mzee, unamfahamu kumbe? Ndio, ni kama binti yangu wa miaka 8 iliyopita. Mzee Juma alizungumza na kisha akamsogelea Aziza na kuinua mikono yake kuashiria Aziza anafaa kumkumbatia. Hamza alibaki kumshangaa baba yake ambaye amemletea mapicha picha tu. Maana mwanamke mwenyewe anasema Hamza ni mume wake, halafu baba anasema ni binti yake, kwamba ni dada au ni mke, hapo ndo sielewi.
Nilijua ushakufaga zamani baba. Kumbe ulikuwa hai baba yangu. Maisha yamegeuka kama gazeti baba.
Kila kukicha kurasa zinabadilika. Dunia imenilemea mzee wangu,
alizungumza akiwa amemkumbatia na huku akiwa analia sana. Usijali mwanangu, kwa sasa umenipata tayari, Mzee Juma alizungumza.
Kwani baba ilikuwaje? Maana hata Hamza ananikana, sielewi ni kwa nini baba inakuwa hivyo kwangu.
Kuhusu Hamza hajakukana, ila hakumbuki tu kuhusu wewe. Hilo ndo shida, alizungumza Mzee Juma baada ya Hamza kutangulia ndani.
Hakumbuki kitu? Inamaanisha nini baba? Na vipi kuhusu wewe, tumekuzika kabisa, ila leo upo hai.
Tuingie ndani kwanza, maana kiukweli ni hadithi ndefu sana mwanangu. Mama wawili ilibidi amuite Why this? Mama wawili ilibidi amuite Baba Dennis, na kisha alikaribishwa ndani. Walikaa kwenye mjengo mkubwa sana wa kifahari. Haikumshangaza sana Aziza, maana enzi hizo walikuwa na maisha mazuri sana, ila kwa sasa mambo ni mazuri zaidi. Waliletewa vinywaji wakati huo Hamza ameelekea bafuni kupata maji, maana ndio kwanza alikuwa anatoka kazini. Ni hadithi ndefu mwanangu. Hamza kaniambia umesema wewe ni mkewe na una watoto wake. Mbona niliambiwa kuwa uliolewaga huko zamani na mtu mwingine?
Baba, sio tu hivyo. Nadhani hata wewe pia unaelewa mimi na Hamza tulivyokuwa tukiishi hapo awali. Kwa hiyo baada ya wewe kuondoka maishani mwetu, tuliondoka pale. Kama unavyojua mimi ni yatima, sikuwa na ndugu wala nani. Ila Hamza ndo alikuwa kabaki kama mtetezi kwangu. Kama bahati alikuwa kanipenda sana. Tulipokuwa tukiishi wote kipindi kile, tulijikuta tunatenga uhusiano. Uhusiano wetu ukawa ni zaidi na kunipelekea mimi kupata ujauzito. Lakini vile vile nikabahatika kupata mapacha wawili wa kike. Ni siku moja na mwaka umepita, tukiwa tunamsubiri Hamza nyumbani arejee, na nilikuwa nimemaliza kuwasiliana naye. Ila cha kushangaza hakufika nyumbani hadi leo. Na maisha yetu yamekuwa magumu sana baba. Maana mama alikuja akatufukuza akidai mimi pale nilipewa hifadhi tu na watoto sio Hamza.
Mama wawili alizungumza. Mzee Juma alisikitika sana kusikia hivyo. Alimwangalia Aziza kwa huruma na kisha akamwambia kuwa ni ngumu kumwelewa Hamza, ila amsikilize kwa makini. Mimi niligundua mapema sana kuwa nawekewa mitego ya ajali na mke wangu wa pili, kwa sababu mimi nimefanya kazi na watu mbalimbali kwa changamoto kidogo kama kile ambacho nisingeshindwa kujinasua. Ilibidi nitumie muda huo huo ambao watu wananipangia mimi njama, kwenda nao jinsi wanavyotaka. Nilitengeneza kwanza sura bandia ya kufanana na mimi, kisha nikakubali kusaini nyaraka za urithi kama walivyohitaji. Sikutaka mambo mengi, nikasafiri zangu kwenda Ulaya. Huko nikabahatika kupata mwili wa mtu uliendana na mimi. Waliponitengenezea ajali, mimi kweli walifanikiwa. Lakini alifariki ndani ya gari hakuwa mimi, bali alikuwa ni marehemu tayari. Hiyo ikawapa imani watu wa huko kuwa mimi nimefariki. Lakini baada ya hapo mimi nikaamua kwanza maisha mapya nikiwa na lengo la kujiandaa vizuri zaidi. Kisha niwaijie wewe pamoja na Hamza. Yalikuwa ndio matarajio yangu, ili Hamza akija asimamie hospitali yangu na wewe uendelee na masomo yako hadi mwisho. Lakini nilikuwa tayari nimechelewa, maana sikuwapata. Na licha hata ya kuwapata sikufahamu wapi mlipo, ila niliambiwa kuwa wewe haupo, mara umeolewa. Sasa ndio baada ya miaka 6 kupita, mlinzi wangu mmoja akaniletea taarifa za Hamza. Nikamwambia achunguze. Akachunguza akagundua kwamba Hamza anafanya kazi hospitali, na alifuatilia zaidi kuhusu maisha yake. Hakuwahi kusema kuwa anaye mke na watoto. Haikuwa lengo letu kumchukua bila kumwambia, isipokuwa kilichotokea ni kwamba Hamza alipata ajali kubwa sana, ajali mbaya ambayo ilimlaza kitandani kwa muda wa miezi 3 na kumfanya apone kabisa baada ya miezi 5. Wakati huo muda wote huo alikuwa akihudumiwa na Bettina, Nahisi hapo ndio wewe unasema hukufanikiwa kumuona tena. Ajali hiyo ilifuta kumbukumbu zake zote za miaka hiyo 7. Maana alisahau. Lakini pia hata mama yake alishafariki. Na hapo ndo tukawa kabisa tunamkumbusha taratibu taratibu, na isitoshe kitu alichokuwa akikumbuka kwa haraka haraka ni kazi tu. Alikumbuka kuwa yeye ni daktari. Kwa kuwa hiyo miaka 7 hatukuwa naye, basi tuliona sio mbaya. Maana tusingempa kumbukumbu mbovu. Mama wawili alibaki kudua na kusikia hivyo. Yaani inashangaza. Kwa kuwa tayari alishamtengenezea fikra mbaya Hamza. Yaani kumbe mtu mwenyewe hakumbuki chochote isipokuwa mambo yake ya hospitali. Alijikuta anatokwa na machozi sana, huku akimwangalia kwa mbali anavyozungumza na simu. Yaani inauma sana. Hata wanawe hawakumbuki, ambao waliamini kabisa kuwa hao ndio mboni za macho yake zilizobaki katika hii dunia.
Ndiyo hakumbuki sawa, ila wewe unasemaje baba? Maana hadi sasa tumepewa tu hifadhi kwa mtu. Sielewi tukiondoka hapo tunaelekea wapi babangu.
Aziza, we ni binti yangu mimi. Haijalishi hata kama wale watoto asingekuwa wa Hamza, bado ungeishi kwangu. Ungeishi kwa baba yako. Kwa hiyo fanya mpango kawalete wanao hapa na kila kitu cha kwao. Hiyo pia itasaidia kurejesha kumbukumbu za Hamza, alizungumza Mzee Juma.
Baba, kweli?
Alizungumza Aziza kwa bashasha kubwa sana. Kijana, asante kwa msaada wako uliofanya kwa mwanangu huyu. Maana sikuwa naelewa chochote mimi. Laiti kama ningejua mapema kuhusu yeye, asingepata tabu hivi. Nashukuru sana kijana wangu. Asante pia mzee wangu, na wala hata usihofu. Kusaidiana ni sehemu pia ya maisha. Leo kwake, kesho kwangu pia mzee wangu. Kama ikitokea siku umekwama mahali, uje uniambie kijana wangu. Asante sana. Asante pia mzee wangu. Ikitokea lakini. Waliondoka kurudi nyumbani kwa baba Dennis ili wawachukue watoto na kurudi zao. Walifanya hivyo, Aisha na Hawa hawakuamini kama kweli wanakwenda kwa baba yao kuishi naye. Hivyo walikuwa wakijiandaa na shangwe nyingi sana hali ya juu. Baada ya kujiandaa waliingia katika gari ili kuondoka. Kumbe ndo mlikuwa mnatuchukia hivyo, eh?
Hapana Dennis. Tutakuwa tunakuja kukutembelea kila mara. Hata hivyo tutakuwa tukikutana shule. Usijali kuhusu sisi Dennis.
Binti Hawa alizungumza.
Dennis, wewe ni rafiki mwema sana kwetu. Hatuwezi kukusahau kamwe. Kama ukitukumbuka sana mwambie mjomba akulete, sawa?
Sawa, ila mngekaa tu kwetu. Kwani lazima kwenda huko?
Ujue Dennis, wewe unakaa na babako. Si unaona raha eh?
Ndiyo Aisha, nina raha sana kukaa na baba yangu.
Hata sisi pia tunahitaji kukaa na baba yetu, walau hata mara moja tu. Ametupotea muda mrefu baba.
Basi sawa, kila la heri. Dennis aliwaaga. Waliondoka hadi katika mjengo mkubwa sana. Basi humo ndo waliambiwa kwamba wataishi hapo. Walifurahi sana na walipokelewa na babu yao ambaye baada tu ya kuwaona alijikuta kidondosha chozi na kudai kwamba wanafanana sana na shangazi zake. Hivyo ilimfanya mama Will na baba Dennis wacheke sana. Tatizo la watoto wasifike katika eneo zuri tu, hata kama ni wageni wataanza uwenyeji papo hapo. Walianza kukimbizana huku na kule, wanaangaza maua, wanapanda miti midogo midogo. Wakati huo mama Will alikuwa kitambulisho kwa wafanyakazi wa hapo pamoja na walinzi, wafanyakazi wa ndani na wengine wote walizunguka hiyo nyumba. Ilikuwa ni furaha sana kubwa kwake, ila wasiwasi wake ulibaki kwa Hamza. Vipi kuhusu kurejesha kumbukumbu zake? Hamza akiwa chumbani kwake hana ili wala lile, anaangalia movie. Hawa na Aisha waliingia kimya kimya kwa lengo la kumsurprise baba yao. Wakawa na gonga gonga bakuli. Hamza akastuka na kuangaza huku na kule. Wakawa na kwarua kwarua ukutani.
Mdogo mdogo na kutoa hata vikelele vya ajabu ajabu. Kwa kuwa Hamza hakujua kinachoendelea mule ndani, alistuka, akawa anaangaza huku na kule. Akiwa anatembea kwa kunyata, Aisha aliwahi miguu ya Hamza na huku Hawa akiinuka kumstua kwa kupiga kelele. Ha! Hamza alistuka sana, mithili ya mtu adondoke chini. Watoto walikuwa wakifa kwa vicheko. Walikuwa wakimcheka sana baba yao kwa kumtisha. Nyi watoto.
Aisha, umemwona alivyoogopa ule ubishi wake wote umekwisha. Jeuri yake ya kujigamba imeisha.
Binti Hawa alizungumza na huku kashika tumbo.
Ni hivi, mimi ni Dr. Hamza, tena baba wawili, baba wa Aisha na Hawa. Hamza Juma na mume halali wa Aziza mama wawili. Siogopi chochote, siogopi chochote, mtu akome anisogelee. Siogopi chochote,
alizungumza Aisha. Hamza aliwaangalia wanavyozungumza na kucheka kama wanamjua sana vile, ila kwa kuwa ni watoto hakutaka kuwanyima raha. Akaona ngoja, anyway, inabidi tu awasapoti kwa kucheka naye pia. Kitendo cha yeye kucheka kikawanyima raha sana kina Aisha na Hawa. Wakaondoka zao kiunyonge sana kurudi kwa mama yao. Kwani wana shida gani hawa? Au nimewakosea wapi? Si walikuwa wanacheka? Ama mimi sikutakiwa kucheka? Potelea pote bwana. Kwanza bisi wa juu ya watoto. Wakati huo chumbani kwa Aziza, watoto wale wawili walifika wamenywea kabisa. Ni kama kuku alielewana na mvua.
Kuna nini tena wanangu? Baba kabadilika sana mama, hata michezo yetu ya pamoja kaisahau,
alizungumza Hawa.
Tumeingia kwa kumshangaza kama zamani, ila hata hajatukimbiza zaidi tu ya kucheka tu.
Oh.
Ndio mmekasirika wanangu, kisa hicho tu? Ndiyo mama, anawezaje kusahau? Baba anatuchukia sana. Kwanza siku ile alituona hospitali hata hakuja kutuona na hata kutukumbatia mama kweli. Na siku nyingine alikuja shuleni kwetu mama. Alikuja na mdada mmoja hivi, nikaona nikamkimbilia kwenda kumuao na kumsalimia, akasema hivi, haujambo mtoto mzuri, kisha akaondoka zake huyo na yule mama. Eti mama, kwani baba hatupendi tena?
Binti Hawa naye akauliza tena. Baba yenu anawapenda sana wajukuu zangu, haswa mimi babu yenu nawapenda sana, alizungumza mzee Juma na kuwavutia kwake huku akiwafuta machozi. Alianza kuwapa stori za hapa na pale za kuwafurahisha na kuwafanya wasahau kilichotokea punde muda mfupi. Mama wawili aliona ngoja kwanza, akajaribu kuzungumza na Hamza. Alisogea hadi katika chumba chake akamkuta Hamza yupo busy sana kupiga stori na Beti. Wanaishi kama wazungu muda wote kiss. Baada ya muda Beti alitoka kwa haraka alizokuwa nazo hata kumwona Aziza. Kama umesahau kitu usirudi bwana, alizungumza Hamza na kumgeukia Betina ili aendelee na starehe zake. Wakati huo ni msichana sana. Aziza aliingia taratibu bila kumsumbua Hamza. Aliposikia nyayo za mtu akajua ni Beti. Nasemaje, kama umesahau kitu usirudi tena, okay?
Sijarudi kwa ajili hiyo mimi,
alizungumza Aziza. Wewe tena, alizungumza Hamza na kisha kainuka.
Ndiyo Hamza, ni mimi.
Kwa hiyo umewaleta wale watoto hapa ili waje kufanya nini? Ndio kuja kutembea kisha muondoke au? Maana amenifanyia uhuni hapo akanicheka. Eti kitendo cha mimi kucheka tu na wao wakakasirika.
Kwa sababu wamekuzoea tofauti kiasi hicho. Tofauti na hapo.
Usianze vitendawili vyako. Kwa sasa wewe ni mzima, sio mgonjwa tena. Hivyo basi jiheshimu, mimi ni mchumba wa mtu. Aziza aliinuka na kumsogelea Hamza aliposimama, na kisha akamkumbatia kwa kupitisha mikono yake ndani ya vishikizo na kugusa mwili wa Hamza direct. Unataka kufanya nini? Alihoji.
Kumkumbatia mchumba wa mtu.
Alimkumbatia na kumkisa shavuni Hamza, na Hamza alibaki tu kumtazama pasipo hata kumpatia jibu. Mida jioni alimfuata baba yake na kumuuliza kuhusu ujio wa wale watu. Baba yake alimwambia kwamba atakuwepo hapo kwa muda, maana ni binti yake.
Alimweleza tu kuwa mama yake ndo alimleta zamani hizo, kwa hiyo Hamza ajitulize tu. Baba, sasa anavyosema ni mke wangu, watoto wananiona mimi ni babao kweli ujue. Ni sawa kweli baba? Hamza, hiyo inawezekana kwa sababu hapo katikati mimi na wewe hatukuwa pamoja. Lakini pia nadhani unajua kabisa kuhusu tatizo lako. Na hata hivyo wewe ni daktari, fanya namna. Mzee, mimi ni daktari lakini sihusiki na mambo hayo. Mpaka hapo itakapobidi nifuatilie kuhusu mwanamke huyu kiundani. Baba, itapendeza pia ukifanya hivyo. Hapo utajitengenezea njia mwenyewe. Aziza akiwa jikoni walifika wanawe na kumkisi. Hiyo ni ishara yake, na wanawe wakiwa wanaenda sehemu huwa wanafanya hivyo hivyo. Aliwahoji ni wapi wanaelekea, wakamjibu kwamba wanatoka na babu yao. Haikumpa shida pia. Mule ndani walibaki watu wawili tu. Mama wawili alikuwa bize akipika. Hamza alisogea mpaka mlangoni mwa jikoni, akawa anamwangalia Aziza jinsi gani alivyobize kupika. Akakumbuka alivyomfuata chumbani na kumkumbatia kwa kupitisha mikono ndani ya shati yake. Ikamfanya awake sana juu ya Aziza. Alisogea hadi mule ndani jikoni. Aziza alipomwona alitabasamu sana.
Kama kawaida yako. Haya, nipatie Brenda.
Hamza alitafuta na kumpatia ile Brenda.
Okay, asante. Nipatie na kopo la chumvi.
Hamza tena akampatia.
Asante. Sasa anza kukata vitunguu.
Awe, usivuke alikatishwa kabla hajamalizia neno mipaka.
We, kata vitunguu hapo. Sitaki kurudia tena.
Hamza alimwangalia sana Aziza na kisha akachukua kisu kuepusha shari, akaanza kukatakata vitunguu. Wakati anakata, Aziza alimtazama na kuanza kumhesabia. Akaanza kuhesabu hadi namba 8.
Sasa vikatekate hadi namba 8. Lakini Mungu wangu, utaanza kutoka na machozi.
Akamsogelea Hamza na kuweka kisu pembeni. Akamshika vizuri shingoni na kuanza kumpuliza Hamza machoni kwa sababu machozi yalianza kumtoka. Hamza alijikuta anavutiwa na staili ya mama yule, mama wawili. Maana macho yake yalikuwa yameanza kutoka na machozi. Haikuishia hapo. Aliupenyeza ulimi wake kidogo katika macho Hamza. Hiyo kitu ikampagawisha kabisa Hamza na kufanya akumbuke kuwa kuna wakati aliwahi kufanyiwa hivyo na mwanamke, na akifanyiwa hivyo huwa anampa deep kiss. Hamza hakupoteza muda, alimshika vizuri mama wawili na kuanza kumkiss. Kitu ambacho kilimshangaza sana mama wawili. Akahisi labda huenda Hamza ameanza kurejesha kumbukumbu zake. Baada ya muda Hamza alikuwa chumbani kwake akiwaza kitu gani alichokuwa anakifanya kwa mama wawili. Hivi kwani ilikuwaje? Au imekuwaje nikafanya vile kwa mwanamke yule? Eti ni kwa nini? Na hii itamfanya aamini kwamba mimi ni mume wake. Sio kwa nini nimfanye vile yani.
Yawezekana Hamza ananikumbuka, ila anajifanyisha tu kusudi amuoe mwanamke wake mwingine. Kitu ambacho sielewi, inawezekana vipi anikisi kama hakumbuki chochote.
Mama wawili naye upande wake alikuwa akijiuliza vile. Yalikuwa ni maswali kwa wote, kila mmoja akijaribu kutafakari juu ya ukuta uliopo katikati yao. Usiku sana walikuwa mezani watatu wakipata chakula cha usiku. Hamza alimwangalia mchumba wake wa sasa, namna anavyompenda na kumjali, alafu akubali kumtelekeza kisa mwanamke mwingine? Hapana. Na tena mwanamke mwenyewe hamjui, japo anasema yeye ni mke wake.
Hamza, mbona kama una machungu?
Bettina alihoji. Hapana mpenzi, nawaza maisha tu yanavyonitania. Nashindwa hata kuelewa ujue.
Usijali, muhimu nipo. Nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa, okay?
Ni ngumu Bettina, unaelewa situation ilivyo. Hivi nawezaje kukubali kama nilikuwa na mke na watoto hapo kabla?
Hamza, ujue ni miaka 7 ulikuwa sehemu ambayo hauikumbuki. Hivyo ni muhimu kuipumzisha akili yako, ukafuatilia zaidi.
Wakati wote huo alikuwa anazungumza, Aziza alikuwa akiwaangalia tu na kuona kama anataka kuharibu maisha ya watu kwa ingilia ama vipi. Aliinuka akaelekea chumbani kwake akiwaza Namna ambavyo Hamza alikuwa akimpenda sana na kumthamini, hivyo hawezi kumtelekeza pasipo sababu. Wala hana hata sababu maalum ya kujifanya hamjui. Ni kweli Hamza hamkumbuki. Baada ya usiku mrefu, mama wawili alipata hofu kubwa sana kuhusu watoto wake, maana hajazoea kukaa nao mbali.
Mbona kama baba amechelewa kurudi hivi leo? Na wasiwasi kuhusu wanangu.
Aliamka kitandani akatoka nje kabisa ya nyumba, akabaki ndani ya fensi. Wakati huo Hamza alikuwa na mawazo sana, hivyo hakulala. Alikuwa ameketi garden akipunga upepo. Alikuwa amemwona Aziza kavalia pajama, akaanza kumchora jinsi gani anavyohangaika. Hey, una shida gani? Alizungumza na kuamua kusogea.
Eti mzee huwa anachukua muda gani kufika hapa?
Kuna wakati huwa analala huko huko, kwa hiyo siwezi kujua ratiba zake.
Hapana jamani, wanangu, wanangu mimi.
Alizungumza na huku akiwa anang'ata vidole. Kuna nini? Mbona kama una wasiwasi sana? Hamza alimhoji Aziza, akamkalia kimya na kuhama eneo hilo pia.
Hapana, inabidi nimpe sababu ya kutaka kunifuatilia. Siwezi kujiweka karibu yake, atanizoea sana na ataona kama namdhihaki, ili hali inamaanisha mimi ni mke wake.
Aliwaza Aziza. Hey, mbona kama haunijibu sasa?
Au nikimkwepa ndo nitafanya mambo haribike? Nakumbuka baba alisema nikiwa karibu naye na kufanya vitu vya kujirudiarudia anaweza kukumbuka kila kitu.
Wewe ni kibu.
Hapana, hamna. Nilipo nina hofu na wanangu hawajarudi bado, na kesho ni shule. Lakini kingine ni
Kingine nini?
Sijazoea kulala mwenyewe pasipo wanangu.
Kwa nini?
Tangu tuache tumeishi maisha magumu sana. Yaani kila kilichokuwa chetu kilichukuliwa. Tukafukuzwa ndani ya nyumba yetu na kuanza kuishi maisha ajabu sana mtaani. Nilijaribu kupambania maisha ya wanangu. Lakini mwisho wa siku tuliishia katika majanga. Mimi nikapata ajali katika maisha. Nilikuwa naogopa sana kifo japo sikuwa na sababu. Ila kwa sasa nina sababu ya kukipinga kifo. Wanangu wataishije ili hali hata baba yao hawakumbuki kabisa? Najiona binti mwenye bahati mbaya sana katika maisha. Sielewi maisha yangu mimi.
Aziza alianza kuzungumza kwa machungu na kuanza kulia sana. Hamza hakuwa na cha kuzungumza zaidi ya kumkumbatia na kumtuliza ili asiendelee kulia. Wakati Betina akiwa anawaona katika balkoni ya chumbani kwake, alikuwa akishuhudia tukio zima.
Inawezekana anachokizungumza huyu mwanamke ni ukweli kuwa Hamza ni mume wake. Natakiwa nifuatilie taarifa zake za awali na kisha nijue namna ya kumsaidia Hamza kurejesha kumbukumbu zake.
Aliwaza Betina, japo aliumia kwa sababu alijua iwapo itakuwa kweli basi atampoteza Hamza. Mama wawili hakutaka kuingia ndani kulala kwa kudai hawezi lala pasipo wanawe. Kama bahati, gari lisikika ikiunguruma kwa nje kuashiria kwamba wamefika. Walinzi walifungua gari kuiruhusu gari ingie. Mama wawili alikimbilia gari na kuwapokea wanawe.
Mama!
Walimkumbatia sana mama yao.
Hawa na Aisha, mpo vizuri?
Aliwahoji na huku akiwashika vishavu vyao.
Tumwao baba, sawa Aisha, twende tumkimbilie baba.
Walimkimbilia na kumkumbatia. Vipi, mpo vizuri watoto?
Ndiyo baba,
Aisha alijibu.
Alafu baba, wiki hii kuna mashindano ya michezo na vipaji mbalimbali shuleni kwetu. Utakuja kwa ajili yetu baba?
Hamza alimwangalia baba yake. Baba yake akampa ishara akubali. Usiku ule ulipita. Siku iliyofuata Betina hakutaka kupoteza muda, alianza kazi yake kufuatilia kinagobaga juu ya Aziza. Taarifa alizozipata zilimchanganya.
Kwa hiyo kweli huyu alikuwa ni mke wake?
Ndio, tena walikuwa na watoto wawili mapacha. Binti ana bahati mbaya sana huyu. Mume wake alifariki na kumwachia majonzi. Na mwisho wa siku ndugu wa mwanaume wakamfukuza. Betina alikuwa anakumbuka alichoambiwa na baadhi ya watu wa mtaani.
Ilimchukua masaa kutambua kwamba Hamza na Aziza walikuwa ni mke na mume.
Hauna bahati besti. Hata yule unayempenda ana wake anayempenda pia. Kuna nini Hamza?
Alikumbuka kuna siku alimkuta Hamza anahangaika sana kutafuta kitu. Kama vile kuna kitu nimepoteza sijui.
Kitu gani hicho Hamza?
Hata sijui besti. Hata sijui Tina. Mimi nahisi kwenye kumbukumbu zangu kuna namba muhimu sana kuliko hata uhai wangu nimezipoteza. Alizungumza.
Usijali, usijali Hamza. Kwa sasa wewe upo salama na hakuna tatizo tena. Kama ni namba utapata zingine, sawa?
Ila Beti,
hamna cha ila, kikubwa upo salama tu.
Hamza aliondoka. Betina akageuka aondoke naye mwenyewe. Ndio akawa kama ameona fremu fulani ya picha. Kabla hajichukua kuna mfanyakazi aliiwahi na kupanga katika vitu vilivyoharibika ili vipelekwe store vikahifadhiwe.
Ah, nilifanya nini mimi? Huenda ile fremu ingekuwa na msaada.
Wakati huo simu yake ikaita, akakuta Hamza ndo amepiga.
Hello?
Beti, uko wapi mpenzi wangu?
Nipo hapa. Nipo hapa hata sijui panaitwaje.
Unafanya nini sehemu hiyo usiojua?
Kuna kitu cha msingi sana maishani mwako nakitafuta.
Maishani mwangu?
Ndio.
Basi sawa, naomba ukipata ili tu enjoy.
Okay.
Alikata simu.
Lazima nifanikishe Hamza. Mimi kwako nipo kwa ajili ya mazuri tu. Lazima nifanye hivyo.
Basi tukirejea upande wa pili, mama wawili alikuwa anafanya usafi ndani. Akateleza kidogo akaanguka na kushindwa kuinuka.
Bosi, msaada. Msaada mara moja.
Mfanyakazi mmoja aliyemuona mule ndani aliita msaada. Kuna nini? Hamza alitoka chumbani kwake akiwa na taulo akilalamika kwamba imekuwaje aitwe vile. Nini? Kuna nini? Eh? Alistuka baada ya kumwona Aziza kadondoka chini. Alimuwahi akamuinua na kwenda kumchunguza zaidi akiwa na hofu kubwa sana asije akawa ameumia. Anakosaje kuwa makini? Anajua kabisa ametoka kitandani muda sio mrefu. Anajirundikia stress kibao kichwani kwake, ili hali ana watoto. Hamza alikuwa akilalamika mwenyewe chumbani baada ya kumpa tiba mke wake. Akiwa mule ndani alipata wazo la kukagua vifaa vya Aziza. Huenda anaweza akapata jibu la tatizo lake. Alianza kupekua kila kitu, kuvuruga chumba kizima. Katika begi moja la nguo alifanikiwa kupata albamu ya picha. Akafunua, akawa anakagua moja baada nyingine. Alikutana na picha yake akiwa na watoto wake pamoja na mkewe. Sio moja tu, zilikuwa ni nyingi sana. Hii haiwezi kuwa kweli, alijiuliza, na kisha akajaribu kuvuta kumbukumbu zake juu alichokiona. Mwisho ni kwamba aliisha kupata maumivu ya kichwa. Hakuacha, aliendelea kuangalia. Akazitazama vizuri zile picha kwa maumivu mengi sana. Ndipo yakazidi kumzidia katika kichwa chake. Alishika kichwa kwa nguvu sana na kuanza kuugulia maumivu aliyokuwa anasikia. Hamza maumivu alimzidi sana akapoteza fahamu. Kama ujuavyo, mganga hajigangi. Kama bahati, aliingia Betina na kukuta tukio hilo.
Hamza, Hamza,
aliita kwa nguvu sana pasipo mafanikio, hadi ikamfanya mama wawili azinduke.
Kuna nini?
Aziza alihoji huku akijaribu kuinuka na kujua nini kimetokea. Alishangaza kwanza hali ya chumba kilivyokuwa. Ndipo anakuja kugeuza macho yake na muona Hamza kalala chini na pia akashikilia albamu ya picha.
Kuna nini Beti?
Alikurupuka kitandani na kuwafuata mahali alipokuwa.
Mimi sielewi, nashangaa nimemkuta hivi. Tufanye nini sasa? Hapa ni kumpigia simu daktari wake tu. Kwani wewe huwezi kumtibia? Kila daktari ana kitengo chake. Sawa eh? Mama wawili, sijui unanielewa. Kwa hiyo tufanye tu haraka.
Walisaidiana kumweka kitandani. Baada ya muda kule daktari alifika na kumkagua kisha akampa baadhi ya matibabu.
Daktari, shida ni nini?
Betina alihoji.
Shida ni kwamba amejilazimisha kukumbuka vitu alivyosahau. Kwa hiyo imemletea shida kubwa. Kwa nini sasa? Ndo hivyo Beti, wewe mwenyewe ni daktari, nadhani unaelewa. Yeye mwenyewe daktari, inashangaza sana anajilazimisha kukumbuka vitu ama kumbukumbu ambazo zitamuumiza. Anatakiwa jitahidi ama ajitahadharishe mwenyewe, na tena ikiwezekana akae mbali kabisa na kumbukumbu hizo. Nini?
Mama wawili akahoji kwa mshangao.
Daktari, kumbukumbu zake ni muhimu sana zaidi. Lazima akumbuke ili maisha yake yaendelee. Miaka 7 ni mingi sana, alikuwa tayari ana familia. Itamletea shida kwenye kichwa chake pale atakapokumbuka mambo yaliyopita. Anaweza akapata matatizo makubwa zaidi katika ubongo wake. Kuweni tu makini.
Daktari alizungumza kisha akachukua vifaa vyake na kuondoka. Bettina alifanya kumtoa msindikize. Mama wawili alibaki akishika moyo wake, yani kwamba inawezekana yeye ndio chanzo cha yote hayo. Alimsogelea Hamza na kumshika mkono huku akiendelea kulia kwa kumwonea huruma sana.
Naomba unisamehe baba wawili. Sikujua kama nitakuletea shida kiasi hichi. Tafadhali baba wawili, sikulazimishi unikumbuke mimi, au kama sio sisi tutakuwa shida zaidi kwako. Nipo radhi tuondoke ili usitukumbuke. Tutaondoka.
Wakati anazungumza kwa kunungunika na pia akilia, Hamza aliamka na kumkuta kabisa kamshika mkono wake anamlilia.
Nisamehe sana Hamza, yote ni kwa sababu yangu. Usingepitia haya kama tusingejitokeza maishani mwako kwa mara nyingine.
Unaongelea nini?
Hapana.
Aliinuka na kuondoka zake. Siku zilisogea, mama wawili akawa anajaribu kumkwepa Hamza, ila kwa Hamza ikawa kama ndo kamwona Aziza kwa mara ya kwanza. Alikumbuka kisi lao yeye pamoja na Aziza siku ile jikoni, akaona hapana, hawezi jiweka mbali na huyu tena, maana watoto ilikuwa ni vigumu kuwatenga baba yao. Hakuna sababu ambazo Aziza angezungumza akaeleweka kwa watoto wale, kwa sababu eti wakae mbali na baba yao isingewezekana.
Baba, leo tunaenda wote?
Aisha alizungumza. Mimi naenda kazini.
Hivyo hivyo. Alafu baba, siku hizi umebadilika sana. Haupo kama tulivyokuwa tunaishi zamani.
Kwa nini tena?
Umekuwa wa kumfanya mama aliye tu kila akiangalia picha. Mama tukimuuliza anajibu yupo sawa. Kwani umemfanya nini mama?
Hakuna. Labda mama atakuwa na mawazo mwanangu.
Eti ni kweli baba wewe hutukumbuki?
Kwa nini Aisha?
Kuna siku nilimsikia mama anaongea na anti Bettina, eti akuache kwa sababu ukumbuki kuhusu sisi.
Aisha, kweli? Alihoji kwa hofu.
Ndiyo baba, ila mimi najua babangu hawezi kutusahau.
Hamza alimkumbatia mwanawe na kumwambia sijali, atamwelewesha tu mama yake.
Baba, mi sitaki tena kuishi mbali na wewe. Hata mama pia alikuwa anakukumbuka sana kipindi umeondoka. Baba, usije ukatuacha tena, sisi tunakupenda.
Hamza alijikuta anaumia sana moyoni, maana mtoto alikuwa anazungumza kwa uchungu mkubwa sana. Aliinuka alipokuwa baada ya Aisha kuchukuliwa na babu yake. Akawa anaelekea ndani, akamwona Aziza na kuja uelekeo alipo yeye. Ila baada ya Aziza kumuona akabadili njia. Aziza, simama hapo. Aziza hakutaka hata kumjibu zaidi, aliendelea na mambo yake. Akaingia chumbani kabla hajafunga mlango. Hamza akawahi akaweka mkono. Kwa bahati mbaya Aziza akabana na mlango. Oh, alitoa sauti ya maumivu sana Hamza.
Baba wawili?
Aziza aliita kwa mstuko na kuuwahi mkono Hamza. Hamza alitulia kuona nini kinafuata.
Pole jamani, nisamehe. Sikujua kama nitakuumiza hivyo. Ni kosa langu mimi.
Hamza alimwangalia anavyohangaika naye. Kabisa Aziza na mapenzi ya dhati juu yake, mapenzi ambayo anamfanya atake kukaa karibu yake zaidi. Ni kweli simkumbuki, ila ananivutia sana. Ni kweli simkumbuki, ila natamani kumuona muda wote hapa. Ni kweli simkumbuki, ila namfikiria sana, kwa nini itoke hivi? Nahisi kama nimepoteza kumbukumbu ya thamani maishani mwangu. Kweli yeye ni mke wangu? Na je, kweli wale ni wanangu? Au nichukue vipimo vya DNA kwa hakiki?
Sasa nitaonekana wa ajabu kwamba nina mashaka naye, kwamba simwamini. Ni maswali ambayo Hamza alikuwa akijiuliza wakati Aziza akiwa anazidi kumpuliza na kuminyaminya vidole vyake na kumchua vizuri ili kupunguza maumivu. Unaonekana mwenye mawazo sana Aziza. Kuna nini? Na mbona unanikimbia?
Hamna, mimi nipo sawa. Alafu kesho unaondoka na watoto kwa ajili ya usalama wako Hamza. Hatuwezi kuendelea kuwa hapa. Na kama ikiwezekana, muoe tu Betina mapema ili uanze maisha mapya.
Kweli?
Sidanganyi Hamza.
Acha kufanya utani na maisha yako. Fanya kile ambacho moyo wako unaridhia. Iwapo mimi kweli nilikuwa mumeo na wanao ni wanangu, hiyo siku itawadia pale ambapo nitakumbuka kila kitu. Usichoke kusubiri ukaisha kujitesa.
Natamani uwe hivyo Hamza, ila siwezi kuendelea kutesa moyo wangu na wala kukutesa na kukufanya utake kukumbuka kuhusu sisi. Huenda Mungu alitupangia hivi.
Aziza aliwaza kichwani mwake. Kweli tena nakwambia, usitese moyo wako kufanya kitu ambacho hautaki. Ni dhambi kubwa sana.
Usijali tu, nitaangalia juu ya hilo.
Alimkumbatia na kumliwaza. Wakati huo Betina anakuja kuonana na mama wawili, akakuta watu wamekumbatiana. Moyo wake ulimuuma sana, ila akaona bora asiwaharibie, watakuwa katika machungu. Aliondoka zake akakumbuka walichokizungumza na Aziza.
Usimkatie tamaa, weka imani atakukumbuka. Sawa Aziza? Hapana Betina, mimi naona bora tu kubaliane na mimi. Siwezi kulazimisha maji kupanda mlima mama. Kweli Hamza ni mzazi mwenzangu, maana hata ndoa tulikuwa hatujafunga bado, japo tulizaa tu. Ila kwa sasa naona namna ambavyo Mungu anaamua kuniadhibu kwa kuishi na mwanaume pasipo ndoa. Huenda ulipangiwa wewe ndio uwe mke wake. Siwezi kuendelea kung'ang'ania kisicho changu mamangu. Sawa Betina? Aziza, usiseme hivyo. Wewe kumbuka umezaa naye na umeishi naye muda mrefu zaidi kuliko hata nilivyoishi naye mimi. Lakini sasa nikiendelea kuishi naye nazidi kumuumiza na kujiumiza mimi. Mimi nachopenda zaidi kwake Beti ni afya yake tu. Yaani hivyo tu. Yaani awe na afya nzuri. Sasa itakuwaje? Nahitaji mahali pa kuishi na kazi za kufanya. Okay sawa, mimi nitakusaidia.
Baada ya siku 3 alimpatia hati ya nyumba na funguo za gari kisha akampeleka kupaona.
Beti, asante sana. Siwezi kusahau wema wako kamwe. Bwana usiseme hivyo. Ni haki yako Aziza. Alafu kuhusu kazi nitakutafutia, nipe muda kidogo. Besi, mpaka sasa umenifanyia makubwa. Umenifanyia makuu mengi.
Kumbukumbu ya Betina iliishia hapo. Ndio ilikuwa kumbukumbu yake akifikiria baada ya kuwaona wamekumbatiana wale wapenzi.
Ila hata Hamza anampenda bado, japo hamkumbuki.
Betina alijiongezea kumbukumbu pia, akajiongelesha katika ubongo wake. Hamza akiwa anaingia chumbani kwake, alishangaa kukuta mabadiliko makubwa katika chumba chake. Yaani kimepambwa vizuri. Wakati huo anaona viatu vyake vimepangwa mahali kama kuna mtu anavipiga kiwi vile. Unafanya nini? Aliuliza baada ya kumuona Hawa yuko busy sana.
Nakusaidia baba. Si unakumbuka hata kipindi kile nilikuwa nakufanyia?
Hamza alitabasamu kwa kuona upendo uliopo kwa watoto wale wawili. Aliamua kuharibu ratiba zake za kazi na kuwachukua wanawe atoke nao walau mara moja. Walimsisitiza wampitie Dennis rafiki yao ili watoke naye. Hamza pia hakusita akafanya vile vile. Alitoka nao watatu. Alifurahi sana siku hiyo kwa vituko vya wanawe. Wakati huo Aziza alikuwa anafungasha kila kitu na kuhakikisha vyote viko sawa.
Ila sioni kama uamuzi wako uko sawa Aziza. Besi, Betina, nakuomba usihukumu kwa hili. Wewe ni mwanamke mwenzangu, lazima unanielewa. Basi sawa.
Mida jioni Hamza alirudi na wanawe. Wakiwa wamechoka sana walianza kumsimulia mama yao walichokifanya huko.
Mmefurahi sana eh? Na inavyoonekana hivyo mmeenjoy kweli.
Ndiyo, yani sana tu. Yani mama, hadi nimekumbuka kipindi cha nyuma baba alivyokuwa akitutoa. Tulikuwa tunafurahi. Tunafurahi zaidi wewe mwenyewe hadi ukiwepo. Ah, wanangu, basi vizuri kama mmefurahi. Ila mama, mbona huna raha? Sasa hivi we huna raha, mara nyingi tu unalia wewe. Niko vizuri tu mwanangu, mbona?
Hamza alikuja akampatia zawadi.
Hii nayo nini tena?
Hii ni ya kwako, utaona kwa muda wako, alimwambia na kisha akaondoka zake. Muda huo tayari Aziza alikuwa kadhamiria kuondoka na wanawe. Aliwachukua katika gari yake mpya, dereva akiwa ni Betina. Safari ikaanza kuelekea makao mapya.
Kwani mama tunaenda?
Aisha alihoji.
Tunaenda nyumbani. Nyumbani wapi? Na baba atakuja tukifika huko?
Hawa alihoji.
Nitawaambia kila kitu wanangu tukifika, sawa? Lakini mama, msinioji maswali zaidi. Baadaye nitawaeleza kila kitu nimwambia.
Aziza aliwanyamazisha. Mida ya usiku walipofika Gongo la Mboto, mahali ambapo Betina aliwatafutia nyumba, waliingia ndani, japo watoto hawakuwa na furaha, japo kila kitu kilikuwa ni kizuri na kipya.
Hapa ndipo nyumbani kuanzia sasa, sawa wanangu? Kwa hiyo mama, hatutomwona tena baba?
Hawa akahoji.
Atakuja pasina nyie kujua. Msiwaze sana wawili wanangu.
Aliwakumbatia, maana yake anawatia moyo. Wakati huo Besi aliwatazama kwa huruma sana watoto wale wasio na hatia.
Aziza, unadhani utaweza kudanganya mpaka lini watoto? Ni ngumu sana kuwatenganisha na baba yao. Ndo kwanza wamekutana sio muda mrefu. Muda huu huu watenganishe. Betina, usijali. Hawa ni wanangu, watanielewa tu. Ni ngumu mamangu kuwalea ukiwa mwenyewe. Nitaweza Beti. Hii ni hatima yangu, itabidi wavumilie.
Walizungumza haya wakati Betina anajiandaa kuondoka. Alichukua taksi na kisha akarudi kwa Mzee Juma. Mbona ukimya mwingi sana leo? Mzee Juma akahoji. Baba, Aziza kaondoka na watoto. Nini? Mzee Juma alihoji kwa mshangao. Ndiyo baba, kaacha barua kitandani kwangu kwamba nimsamehe. Hataweza kunisumbua tena na nisahau kuhusu yeye na watoto baba. Hivi ana akili kweli? Anawezaje kukufanyia hivi huyu Aziza? Kaelekea wapi kwanza? Sifahamu baba, ila nashangaa tu kwa nini moyoni naumia sana hivi. Lazima umie kwa sababu umepoteza kumbukumbu, ila haujabadilika mwanangu, moyo wako ni ule ule. Betina aliyasikia yale mazungumzo, ila akajifanya kama hawasikii. Alielekea chumbani kwake akawaza nini afanye. Alifunga safari usiku ule ule akaelekea kwa daktari.
Nimeshakwambia ni hatari, daktari. Wewe mwenyewe waweza nielewa. Sawa.
Ndiyo, lakini mgonjwa haijalishi ni hatari kiasi gani, lazima tupate suluhisho. Daktari,
hatuwezi mkatia tamaa. Maisha ya watu watano yana heng tu juu
kwa ajili ya kumbukumbu zake daktari. Daktari, nielekeze nifanye nini? Betina alitumia ukali, ikawa haina namna, ilibidi daktari ampe njia mbadala, japo ni hatarishi katika maisha yake.
Lakini Betina ni hatari zaidi. Kikubwa si atapona? Ndiyo, atarejesha kumbukumbu, ile itamgharimu maisha yake.
Aziza alikuwa katika nyumba yake mpya. Wanao wakiwa wamelala, alishindwa kupata usingizi. Baada ya kufikiria sana mume wake Hamza, alimkumbuka sana. Alikumbuka moment walizozipitia kabla hajapoteza kumbukumbu na baadaye kukutana naye kwa mara ya pili. Aziza alijikuta anaumia sana na mwisho akaanza kulia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hamza pia. Hakuwa anamkumbuka sana Aziza, ila alijikuta anaumia sana baada ya Aziza kutoweka machoni pake. Alijiuliza mara mbili mbili atakuwa amekwenda wapi. Isitoshe na watoto wadogo sana ambao wanahitaji msaada wa wazazi wawili. Na pia, na vipi kama yeye ndo baba, si wanawe?
Watahitaji kumwona baba na watamwona kama mzazi asiyewajibika. Usiku ule ulipita asubuhi na mapema, Betina na Hamza walikuwa wakijiandaa kwenda kazini. Betina alikuwa na kitu anafanya kwa siri sana, kwa maana ya simu za siri zilikuwa ni nyingi mno, hadi Hamza akawa anamshtukia hivi. Kuna nini?
Hamna kitu.
Mbona leo umevaa hivi? Ulikuwa unasali?
Ndiyo Hamza, unajua leo kuna jambo la msingi sana. Nataka nilifanye kwa ushujaa sana. Kwa hiyo nina hofu.
Jambo gani hilo ambalo limekufanya hadi usali umwombe Mungu?
Nahitaji kumsaidia mtu wa karibu yangu, ila ni jambo la hatari kidogo ambalo linahitaji zaidi ujasiri.
Okay, kama ni hivyo, wewe ni superwoman. Ni vizuri kabisa kama umedhamiria kumsaidia mtu. Unachotakiwa kuangalia ni faida itakayopatikana, haijalishi vikwazo na busara ndogo ndogo ambazo zitajitokeza. Kikubwa umefanikiwa mpenzi, Hamza alimwambia na kisha akamkumbatia.
Wanasema kuwa siku zote ili ufanikiwe jambo lazima baraka za wazee kabla hujafanya.
Haina shida, nenda kachukue. Alimaanisha baraka za Mzee Juma. Alimfuata hadi chumbani kwake akamkuta Mzee Juma anafanya ibada, akashangaa sana, maana sio kawaida yake. Ilibidi amsubiri hadi amalize kufanya ibada. Umefika saa ngapi hapa mwanangu? Mzee Juma kahoji.
Nimefika hapa ukiwa umezama katika ibada, kwa hiyo nikabidi tu nisubiri hapa.
Kweli utakuwa umekuja muda mrefu. Nimejikuta tunafanya ibada nimwombee mwanangu, maana sielewi hata hatima yake ni ipi binti yangu. Naamini Mungu lazima atamtangulia katika kila jambo.
Kwa nini unasema hivyo baba?
Ni kwamba jana nilionana na daktari wa Hamza akanieleza unachotaka kufanya.
Baba!
Betina aliita kwa mshangao wa kiulizo. Ndiyo mwanangu, kama baba mwenye huruma kwa mwanawe ningekuzuia, ila kama mzazi anayemtakia mwanawe mema siwezi kukupinga mwanangu. Kikubwa uzima niwatakie kila laheri wanangu, alimwambia Betina na kisha akamkumbatia.
Baba, kweli naogopa sana kwa sababu ni hatari kwetu sote, ila napenda Hamza aishi maisha mazuri sana na ya utulivu. Nimegundua kabisa anampenda Aziza, ila haelewi namna na hamkumbuki. Siwezi kuvumilia kumwona anahangaika pamoja na wanawe.
Betina mwanangu, wewe ni binti wa pekee sana kulinganishwa na wanadamu wengine wa sasa. Lazima Mungu akusimamie na kutakia mafanikio mema mwanangu. Baada ya muda walikuwa ofisini Betina pamoja na Hamza, kila mmoja yupo bize. Hamza alikuwa akitoa rejuza kwa baadhi ya wagonjwa na wengine akiwapa moyo na wengine akiwapa nafasi ya kuwasikiliza.
Umekamilisha kila kitu?
Alikuwa Betina akizungumza na simu.
Sawa, nimeelewa. Sio muda tutafika. Hakikisha mnakuwa makini, sawa?
Betina alipomaliza kuzungumza aliingia ofisini kwa Hamza, akamkuta anawaza sana.
Unawaza nini mume wangu mtarajiwa?
Betina alimhoji. Hivyo tena?
Ndiyo, inashangaza. Maana hadi sherehe ya ndoa yetu umeipeleka mbele.
Betina, wewe mwenyewe unajua kabisa napitia wakati gani sasa hivi.
Kwa ajili ya mama wawili?
Beti, wewe pekee wa kunielewa mimi. Nisaidie nijue yuko wapi. Najua unafahamu alipo, nahitaji kumuona.
Hata kama unafahamu, ila yeye alisema hahitaji tena kukuona.
Najua kwa sababu anaamini kwamba akiwa mbali na mimi atakuwa sawa, ila hajui kama ndo ananipa mimi sababu ya kutaka kumfuatilia sana.
Kwa namna hiyo unampenda?
Sijui Betina, ila nakuomba unisamehe sana.
Usijali, mimi mwenyewe naelewa, sababu toka mwanzo hujawahi kunikubali mimi kama mpenzi wako. Na yote hayo hadi chumbani ulikuwa unafanya tu kwa sababu ya kulipa fadhila. Ila leo nitakupeleka japo kwa siri.
Asante Betina, asante sana. Alimkumbatia na baadaye walionekana wakiwa tayari katika gari.
Na tena mwendeshaji akiwa ni Hamza.
Halo.
Aziza alipokea simu.
Halo, ni mimi Bettina. Oh, najua Bettina, niambie. Ni Auntie Betty huyu jamani hawa. Wai, Auntie Betty anakuja. Waini hapa hawa jamani. Mama, naomba niongee naye. Naomba niongee naye auntie.
Walimnyang'anya simu mama yao.
Auntie Betty,
Aisha alizungumza.
Niambie mwanangu, tumekukumbuka na tumemkumbuka baba, mwambie tunampenda sana. Nimwambie baba mnampenda sana?
Hamza alisikia watoto wanavyomisi. Walimisi kweli kumwona baba yao. Akaishia kuwasikiliza.
Auntie Bessie, mwambie baba wanaye wawili wanampenda sana. Afu anapenda kukaa naye. Na tena mwambie tunamkumbuka sana, na jana usiku mama hakulala. Alikuwa tu akiangalia picha yake na kuanza kulia. Kwa hiyo na mama pia anamkumbuka sana baba. Ni kweli labda aligombana, ila wayaongee, mwambie baba msamee mama. Alafu umwambie tena tukipata muda tutakuja kumtembelea.
Kweli. Hamza akazungumza.
Baba.
Nimewakumbuka sana hata mimi pia. Aziza baada ya kusikia ni Hamza akawahi simu.
Hello
Aziza. Kimya kikatawala kati ya wawili wale.
Unaendeleaje?
Aziza alimhoji Hamza. Hivi wewe hakunikimbia kweli mimi Aziza?
Hamza.
Kwa hiyo zawadi yangu niliyokupa haujaifungua, si ndio? Wakati huo Bettina alikuwa akimwangalia Hamza alivyokuwa na huzuni sana, hadi anasahau kama yupo barabarani. Haikuchukua muda wanazungumza na simu. Kuna roli ilikuwa inakuja kutokea upande wa pili kwa kasi mno.
Hamza, ni kweli sijafungua, ila ni kweli ni
Aziza, sio vizuri. Ina maana umeshindwa kunivumilia kisa ugonjwa. Kama kweli ungekuwa wa kwangu, ungenivumilia mamangu.
Hamza. Si Hamza.
Betty aliita kwa sauti, na sauti ikamstua mama wawili. Mwenye lori alizima breki kwa haraka sana baada ya kuligusa kidogo gari ya Hamza. Wakati huo Hamza pia alishika breki chapu kabisa, ila walibaki kuinamia katika usukani, kuashiria kwamba hajaelewa yupo katika hali gani. Wakati kainama vile alijikuta anakumbuka kila kitu kama hicho kimewahi kumtokea. Kumbukumbu zake zilikuwa zinakuja na kupotea, na ndipo akakumbuka kuwa ile siku alikuwa katika gari anazungumza na simu pamoja na watoto wake na mwanamke mmoja.
Hamza. Hamza?
Aziza aliita katika simu kwa hofu.
Hamza.
Aliita tena. Wakati huo Aisha na Hawa walisogea karibu ili wajue ni nini hicho ambacho kimemkuta baba yao.
Mama, baba akapata nani?
Walihoji kwa hofu. Mama wawili hakutaka kusubiri, alitupa simu kule na kuinuka mbio kuelekea alipo Hamza pasipo hata kuwa na location. Ila kabla hajafika mbali alisikia sauti ya mwanawe Aisha.
Mama, baba kapiga simu.
Alisimama pasipo kuamini kama alichokisikia ni kweli.
Mama, ni baba amesema anakuja.
Kweli kwa wakati huo Hamza alikuwa na Bettina anakuja kumwona Aziza. Walikuwa na kasi ya hali ya juu sana, huku Bettina akimsisitiza kuwa mwangalifu barabarani, ni hatari kuwahi pasipo hata kufuata sheria za barabarani. Mama wawili hakuinuka hata pale alipokuwa amesimama baada ya kusikia Hamza akasema anakuja. Baada ya nusu saa Hamza alikuwa ameshafika, akashuka katika gari haraka sana. Alimuona mke wake alivyosimama kumsubiri, hakuamini kama ni Aziza wake. Alianza kumkimbilia, ila alipokaribia kumfikia alisimama. Alikumbuka mbali sana namna alivyoanza kumpenda mke wake tangu akiwa mdogo hadi walipojikuta wana maisha magumu sana wakiwa wawili tu mpaka kupata watoto. Alimfikia Aziza na kumwona akilia sana. Alishindwa kuvunga, aliinua mkono wake na kutabasamu akimfuta machozi na huku naye mwenyewe akilia na kucheka. Aziza alijikuta akilia kilio na kucheka pia, haamini macho yake.
Walikumbatiana na kuzidisha furaha ya huzuni. Aziza kuamini, haswa akikumbuka maisha aliyoyapitia akiwa na wanawe pasipo baba. Watoto nao waliona furaha imezidi, na wao walikwenda kuungana nao pamoja na kilio pia. Baada ya muda, wote walikuwa nyumbani kwa Mzee Juma. Familia ilikuwa na furaha sana isiyopimika. Walimshukuru sana Betina kwa ushujaa wake aliofanya. Japo Hamza hali yake haikuwa poa sana. Kwa hiyo ilimlazimu aonane na daktari wake ili afuatiliwe kuhusu maendeleo yake. Mama wawili alimshukuru sana Betina kwa alichokifanya, maana anakumbuka Betina alimueleza kuwa anataka afanye kitu ili kumrejesha katika furaha yake.
Betina, wewe ni mwanamke wa pekee sana. Siamini kwa ajili yako. Siamini. Sasa Hamza ananikumbuka vizuri. Na umetimiza ahadi yako kwa ulichokisema awali. Usifanye hivyo mamangu, unaniaibisha Aziza. Mimi nampenda Hamza. Hakikisha hautakuwa mzembe tena hadi apate ajali akusahau kiasi hicho. Sawa? Betina, kweli siwezi kukusahau kwa wema wako. Hata ukisema nikufanyie chochote mimi nipo tayari. Nipatie wawili wako. Nini? Huwezi au? Betina. Wahenga wanasema usaidi ukiwa na furaha kupitiliza ama ukiwa na huzuni kupitiliza. Ni kweli, ila kuwachukua kuwapeleka popote na kuamini, lakini usiwachukue moja kwa moja bwana. Aziza, nakuombea mema tu mamangu. Hakikisha hupotezi tena penzi lako. Hakikisha huipotezi tena furaha katika familia yako. Ile familia yako mamangu. Haya bwana, mi naenda.
Msikilizaji, tumefika tamati katika simulizi yetu. Natumai imeburudika kwa sababu tumeishia hapa kama njiani, lakini si njiani. Mlitamani iweze kuendelea, lakini nimeleta tu, msiache kusikiliza. Na msikose kusubscribe Mengi Simulizi. Nawapenda sana, naitwa Elnaid Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official9_tz. Lakini TikTok natumia Elnaid Fantastic. Nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi zijazo. Asante.